Gani imeumia, poleni sana, lakini tuko pamoja na ninyi.
Okay, studio. Jesus, what is this? Nafikiri kwa sababu Mike.
Okay, sawa, tunataka tutumie sauti zetu za asili kwa sababu tunapitia kwenye makundi ya sanaa na kule msingi ni sauti. Okay, nachotaka kusema, nataka nizungumze kwa ufupi sana wakati studio. Tessa amezima, lakini kuzima kwake ni kimwili, kiroho tuko pamoja naye. Hebu sema amina. Sasa ni nini tunachotaka kusema hapa? Uwashaji wetu sisi wa mishumaa ni kana kwamba lile kusudi ambalo hata mtumishi wa Mungu alikuwa ananena hapa, Tessa ameliishi vyema na vizuri kabisa. Ishara ya kuwasha mishumaa hii inaashiria moja kwa moja 100% ya kwamba ni ile appreciating ambayo tunayo kwake katika mfumo mzima wa maisha yake kupitia nyanja mbalimbali ambazo ametumika, hasa hasa au hususan kabisa kwenye tasnia yetu ya filamu. Mbali na wengi nafikiri mnajua jinsi gani ambavyo tumehaswa naye. Sisi kuja hapa leo sio kana kwamba Tessa ni mzuri sana wa sura, tumekuja kwa sababu ya utu wake ulio mwema na namna ambavyo ameishi na watu. Biblia inasema kitabu cha Isaya 43:4 inasema kwa kuwa tumekuwa thamani mbele za uso wa Bwana tena wenye kuheshimika. Biblia inasema Mungu akasema atatuandalia watu wa mataifa na makabila. Tuko hapa kwa sababu Mungu alipotukutanisha naye na kusudi aliposimama pamoja naye, mishumaa hii kuiwasha kwetu sisi ni ile nuru ya kwamba katika ulimwengu wa roho basi Tessy ameinuka tena. Amina, amina. Hebu sema amina. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sasa hivi, kila mtu kwa imani yake, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, ambaye ni Mroma, ambaye ni MKKT, Moravian, Anglikana, FPCT, TAG, TEC na kadhalika, tutafungua Sabato na wengine wote, tutafungua makanwa yetu. Makanwa ni vinywa vyetu, tuseme hakika Mungu tunakushukuru, tunakurudishia sifa, heshima na adhama. Katika ili utabaki kuwa Mungu daima na milele. Amina. Naomba kila mtu kwa imani iliyo kuu, wakati huo tutazima hizi taa. Amen. Tutakapowasha mishumaa, hakikisha kama una mshumaa unamsogelea mtu na unawasha mshumaa wako. Amen. Zima hiyo taa. We need to see giza. Yes. Okay. Wenye viberiti wote tunaanza sasa hivi, wakati tunawasha hiyo mishumaa, uko na mshukuru Mungu na tunawasha. Amen. Na wengine mtawashia wengine. Amina. Amina. Haleluya. Amen. Okay. Omba kwa imani. Asante Mungu kwa neema na kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Bwana, tunalibariki jina lako Mfalme uliye zaidi ya ufalme. Uweza ni wa kwako, nguvu ni za kwako, sifa, heshima na adhama ni zako.
Kwako. Sante, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ipitayo neema zote. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha ambayo dada yetu, mpendwa wetu, mama yetu Grace Mapunda, ambavyo Bwana ulimuumba kama ilivyoandikwa kitabu cha Mwanzo 1 mstari 1:26, ya kwamba Mungu ukasema, na sasa basi Mungu ukamfanya mtu na ukamuumba kwa mfano wako Mungu, mwanamke na mwanaume uliwaumba, ukawapa uweza, nguvu na mamlaka. Lakini Bwana alivyokuja hapa akafanya kile ambacho Mungu ulikusudia maishani mwake. Lakini Bwana ukasema, Ayubu 14 mlango wa kwanza na wa pili, ya kwamba hakika kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, hunyauka kama ua na hupotea kama kivuli. Tunakushukuru Mungu kwa wema na kwa utukufu wa jina lako. Tunamsogeza mama yetu mbele za uso wako, ambapo zaidi ya yote Bwana mkumbuke kwenye ufalme wako, jeshi lako na malaika wako Mungu akamzingira. Sante kwa wema rina rabo shakata. Sante kwa uweza wako ulio ajabu. Wewe ni mfalme uliye zaidi ya wafalme. Tunakushukuru kwa neema na kwa utukufu wa jina lako. Sante Mungu, unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili adhama. Tunakiri kwa makano yetu na ndimi zetu na akili zetu na fahamu zetu ya kwamba hakika wewe ni Jehova Jireh, Adonai, El Gibbor, mfalme uliye zaidi ya wafalme. Hakika hakuna Mungu mwingine zaidi yako Jehova. Washa Katarina Ramosaya Maka. Asante Bwana kwa neema na kwa utukufu wa jina lako Mungu. Tunakushukuru Bwana, ishara hizi za mishumaa kuwaka ni sehemu Bwana ya kuliishi tumaini. Asante kwa neema na kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunaomba Mungu tukiamini kama ilivyoandikwa kitabu cha Yohana 14 mlango wa 14 ya kwamba hakika hakuna neno lolote tutakaloliomba kwa jina lako Mungu usipate kwenda kulifanya. Nuru na uzima Bwana ikamwangaze kwa majira na nyakati zote, na watu wote tuseme amen. Hebu chapa makofi mazuri kwa Mungu wetu. Ninajua makofi ni machache kwa sababu umeshika mshumaa. Amen. Amen. Asante, tunashukuru. Nilisimama mbele yenu, ninaitwa Apostle Kimlola A. Kimlola au Kimlola Ahmad Ali Saleh Kimlola. God bless you so much. Amen.
Kwa utulivu huo tunaomba tuketi sasa. Kwa utulivu huo huo tunaomba
Wakati huo tuchukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wa Mungu. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wa Mungu kutoka kanisa la Rise and Shine, Inuka na Uangaze. Asante sana watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Asante kwa huduma, asante Praise and Worship, asante mtumishi wa Mungu Andrew Chaoka, the best MC in town. Asante kwa kila mtu, asante dada yetu Kiusungu, asante kwa wote, asante kila mmoja mmoja. Naomba sasa maiki hii nirudishe kwa MC